Into Radio ni Muziki Lomoni 92.1 FM.
Ni Muziki Lomoni baby. Keep it locked.
Humu ndani ni mtu tatu.
Yeah.
Sauti zinazotikisa minyamba.
Oi.
Mambo vipi Masdi, mambo vipi YG?
Kama kawa.
Mbo salama?
Ah, hakika.
Original sana.
Umeona kama vile Masdi leo kapoa.
We nani kakwambia?
Au demu wako kakuacha msimu huu.
Nimefuta, nimefuta, nimefuta. Ah, we.
Msimu huu wa Valentine Day umeachwa.
Ah. Hapana, msimu huu kwangu unakuwa ni talent day, talentine.
Yeah.
Niweka niache niite talentine.
We.
Yeah, tumewamisi sana mafans wetu nini, yeah.
Yeah.
Yeah, mmekaa kuanzia Jumatatu, weekend kaliisha, kwa hiyo mmerudi tena na leo, si ndio?
OG. New energy.
Yeah, shout out sana kwa wale watu ambao wamezaliwa siku na tarehe kama ya leo.
Yeah.
Yep.
Nikimzungumzia Cristiano Ronaldo, Neymar, watu wazito kama hao bwana wamezaliwa siku ya leo. Yeah,
Kweli kweli.
Okay.
shout out lakini kwa marafiki kibao na ndugu wa karibu ambao wamezaliwa siku ya leo.
Yeah, sure.
Unasikiliza muziki na Lomoni ndani ya TBC 92.1, lakini bwana tupo na segment kibao.
Uh-huh. Yeah. Mm-hmm.
Kuna training story,
Yep.
Yes.
sawa, kuna playlist ya DJ, kuna sauti ya kitaa, kuna action cut na kuna hit and hot.
Yeah.
Na sasa hivi tunaenda kwenye lisala kwanza la karaoke, mwendo wa kuimba imba humu ndani. Humu ndani kama nilivyokujuza hapo awali, tupo na mgeni kaja kututembelea leo studio.
Yes, yo.
Geofray Laizer, mambo vipi bro?
Yeah. Asi safi sana.
I'm happy to see you.
I'm happy too.
Jisikie kabisa furaha kabisa upo nyumbani.
Sana sana sana.
Nimesikia Liza.
Yeah.
Yeah.
Unatokea kwa nini?
Watu wenye madini yao. Watu wenye pesa zao.
Ndo kule kule.
Yeah.
Mule mule.
Geoffrey, unatokea upande gani?
Mi natokea bana maeneo ya Habari Maalum. Habari Maalum College ya, ila mi ni mkazi wa Arusha.
Habari maalum.
Ila niko nasoma pale maeneo ya Habari Maalum College.
Karibu sana.
Asante sana.
Najua leo nataka kutoa kile kitu ambacho unacho ili dunia ikusapoti.
Yeah, I'm grateful for this opportunity.
Nataka uniambie tu unaanza na nyimbo gani afu wenzetu.
Nitaanza na nyimbo ya majonzi kidogo. Nitaanza na
It's a Friday, bro.
okay.
Why majonzi?
Okay. Hii nyimbo inayo maana kubwa sana. Niwahi kupitia story moja ya mapenzi tu nzuri. Lakini mwisho wa siku ikazingua.
Okay.
Yeah, that's why nataka nianze na hii nyimbo, alafu baadaye tutapanda mlima.
Okay, so hiyo inakuwa ni kama ni dedication kwako.
Yeah, ni dedication, yeah.
OG.
Yeah.
Karibu, karibu, karibu.
Asante.
Sawa, twenzetu.
Okay.
Yeah, we are here we go. Geoffrey, muziki na Lomoni, lisala kwanza la karaoke Lomoni.
Yeah.
Twenzao.
Yeah.
We.
Eti nikombe mema na baraka uzidi fanikiwa, siwezi kamwe wala. Nisone fosi sinema kuitazama na haijanivutia, lazima tuntalala. Oh, na kwa barabara ukipita nenda kulia, ukiniona kushoto, sitaki hata tuonane.
Wow.
Usije wala ukaniita, donda vilio utanchochea tu moto, nsije nkutukane. Oh, kinachoniumiza nafsi kunisikitisha kwa watu kujisongodoa, kumbe mapenzi sabatu wakati nazidisha wenzangu nje natoa wasimenti ni mchanga, nasema penzi tujenge lisijeloa, najitia mkandarasi naezeka mabati wechini genje na bomoa, niache, oh,
Niache.
Wacha.
Yeah.
niache, niache, oh, niache,
Niache.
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 nipambane na moyo wangu,
Niache. Niache.
moyo wangu na hasira, oh, niache, oh.
Niache.
Yeah, Geofray Laizer.
Wow. Wow.
Yeah, mtoto wa Umasaini kule.
Kama nilivyosema hii nyimbo ni dedication. Nishawahi kuwa kwenye mahusiano fulani hivi ambayo nilijitoa ni kikamilifu. Unajua kuna kipindi unaamua kuacha uhuni, unaamua kuingia kuwa serious kwenye mahusiano. Sasa katika kuamua kuwa serious, Kumbe mwenzangu hajawa serious.
Mwenzio hajawa serious.
Kwa hiyo kidogo ikawa kurupushana. Ile situation iliniumiza, lakini pia ilinibadilisha.
Pole sana, pole sana.
Yeah.
Obviously.
Yeah.
Sasa hivi tunaenda na nyimbo gani?
Of course.
Sasa hivi kwa sababu tumeanzia huko chini, nadhani tutembee na Medi. Do you believe that?
Mede, Mede. Sawa. DJ anatupea kidogo twenzetu.
Yeah.
Yes. You already know karaoke Lomoni.
Yeah.
Yeah, with Geofray Laizer.
Yes.
Do you believe in love?
Yes.
How crazy it could be.
Ooh.
Baby, baby, stop. Take it easy. I said I can be. Do you really care, baby?
Hey.
Minha bongo yo começar. You are my fantasy, my only desire.
What?
Take it out, bituma bituma nisinzira, 'cause you make me fall in love, darling, darling.
Yeah.
Kiss me one more time, I might lose my mind. Baby, it's too much love. Can we go slowly? 'Cause I can't take it. Yeah.
Yeah.
'Cause I can't take it. No, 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 yeah.
I can't take it.
'Cause I can't take it.
This is how we roll.
This.
'Cause I can't take it.
Yeah.
Give me your attention.
Lomoni karaoke.
Baada ya kuumizwa unakuwa na mawazo negative,
Si ndio?
Okay.
lakini ukija kukutana na mtu special ni kama anakusafisha fulani hivi, anakupa mfumo
Hivi Geoffrey, wewe unaimbia sauti yako inatokea wapi Geoffrey?
Kwa kawaida vocal ukitaka kuimba lazima sauti itokee tumboni.
Inatokea tumboni.
Yeah.
Mimi nikajua inatokea kwenye koo. Twenzetu, nyimbo gani nyingine unaenda nayo?
Sasa hivi nataka tutembee na nyimbo ya Bruno Mars, nataka nivuke mpaka kidogo.
Taka
Yeah.
Lomoni karaoke.
That's what's up.
Same bed, but it feels just a little bit bigger now. Our song on the radio, but it don't sound the same. When our friends talk about it, all it does is just tears me down.
Oh yes, baby.
'Cause my heart breaks a little when I hear your name. It all just sounds like ooh, ooh. Too young, too dumb to realize that I should have bought you flowers and held your hand. Should have given you all my hours when I had the chance. Take it to everybody, 'cause all you wanted to do was dance. Now my baby's dancing, but she's dancing with another man.
What?
Bruno Mars alipata special person kwenye
Yeah.
Okay.
maisha yake, lakini yule mtu alipokuwa pale, yeye akawa anamtake for granted, anamchukulia poa, umeona, mpaka alipompoteza. Kwa alipompoteza ikawa majonzi, ndo akaandika huu wimbo.
Si ndio?
Kwa sababu wimbo mimi nimeuimba unakuwa kama onyo kwa mtu kama uko kwenye mahusiano alafu una mpenzi anayekupenda, usimchukulie poa, don't take for granted.
Yeah. Usimchukulie poa.
Yeah,
Na Geoffrey, tukiwa tunamalizia malizia na nyimbo yako moja.
yeah.
Twenza, unaenda na nyimbo yako ya nani?
Nataka sasa hivi tuchangamke, nipigie Suzana.
We, Suzana, kwake kutoka kwao Sauti Sol.
Suzana. Sauti Sol.
Twenzetu. Ndo tulivyo, this is how we roll. Lisaa la kwanza la Lomoni Karaoke with Geofray Laizer, tajiri mkubwa.
Yeah.
So mbaya pia msikilizaji pia ukaungana na sisi eh? Unaweza ukaimba.
Pembeni hapo.
Yeah, Lomoni Karaoke, this is how you do it.
Ndivyo tulivyo.
Oh Susanna, I hope you're happy now. I see you flexing on your gram with your sponsor.
Yeah.
Susanna, I hope you're happy now. I see you change your skin color and your hair's longer now. Nakuona pale hapo kando Enjoy so ukitesa na kamini, yeah, none of my business.
Hey.
And I see you in London, silicone on your bum bum, checking what your doctor gave ya on your worst behavior, Susanna Van. No, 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 hello, hello, hello. Say, if you get to hear this song, somebody love you. Susanna Van. Hello, hello, hello. Say, change your mind and come back home. Somebody love you. Yeah. Yeah. Susanna.
Kitu gani ambacho unawaambia wale watu ambao wana vipaji vyao lakini wanavificha, hawataki kuvionyesha?
Uonyeshe kipaji chako anywhere you are. Mahali popote ulipo ndo hapo hapo pa kuanzia. Usisubiri yani sana, onyesha tu. Yani platform yoyote unapata kuonyesha kile kitu ulichonacho, fanya. Lakini pia platform zikiandaliwa na watu wengine, nenda ukashiriki, kwa sababu ni sehemu pia ya exposure ya kuexpose kile kitu ulichonacho.
Yeah.
From A-Town City, Exaud Brown, ni upcoming artist. Anafanya mziki wa aina tofauti yani, au sio?
Yes, yo.
Ni naimba na pia na rap nini.
Yep.
Yeah.
Ila ku rap ndo nimeanza mwaka huu, au sio? Kwa hiyo niseme kwamba,
Okay.
Ako kakionjo cha kurap. Umesema umeanza mwaka huu, ako kakionjo, hebu tupie kidogo.
au sio?
Beat.
Kuna beat hapo twende.
DJ anatafutia beat.
Yeah, inabidi mabiti.
Okay, akati beat inatafutwa. So mimi nataka kujua Breezy ndo alikuinspire ukaingia kwenye game au ni hivyo yani, au leo sikaje mwanangu unafanana na Breezy.
Yeah.
Unaweza ukaimba, unaweza ukarap nini?
Hiyo ni factor moja wapo. Machizi pia school walichangia asilimia kama 50.
Au sio bana? Kama nilijua.
Yeah, kweli. Si unajua kuna ile yani wanasemaga the power of influence. Si unajua wana school walikuwa na, yeah, au sio?
Yeah. Yes, beat iko hapo.
Yeah, Tenzao,
Yes.
Okay.
Exaud.
Exaud Brown.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Kwenye yeah, sikia. Kwenye beat ya Lamar Krishna King wa kitaa, huko natangaza njaa side beats na wapa ra busy nimejimix for real music fair and fellas na ni check and this how I make it, break it, test it, make it how I do.
Yeah.
Hii special kwa masela wa kitana madu wanaokubali Breezy kwamba yani mimi nipo juu kama vile mwanachemba memba Rice the Zoo.
Oh.
Young Chris mi ndo chief, Young Chris mi ndo king, Young Chris mi nawapa more rhymes than they kick.
Okay. Oh.
Okay.
Ninapanda nao, nipo juu yao.
Usimalize utamu wote.
Ni vibe ya hela yote, sikiliza kwanza.
Nimemwambia tu anipe kionjo kidogo, lakini anataka na mimi niwe na crush na yeye.
Yep.
Haitakiwi hivyo.
Sawa.
Si ndio?
Exaud Brown.
Yeah.
Okay, kwa wana kwanza. Kwa wana ambao sasa hivi wanakufukuzia nini?
Yeah. Yeah.
Slay Queen ni track ambayo inafanya fresh.
Yani kweli mkali.
OJ, mbali kabla ya Slay Queen kulikuwa na track gani ya mwisho ambayo tulisikiliza?
Yeah, kweli. Ndio.
Ni Be The One au Usinifokee?
Ilikuwa ni usinifokee. Yeah.
Okay, mtu tusikize bars za Usinifokee.
Za napokula kodi kali kaza breezy. Usinifoke, tunapita swaga na itikadi ndo naleta pingamizi. Usinifoke, I'm the best rapper. Flow zinawachapa kabla hauja diss jua kwa nini niko hapa. Nimechagua mziki for the life na ndo maana simalizi. Usinifoke. I'm low key, I'm OG. Hizi verse zinafanya bwana OG. I'm Team Breeze like for real. Huu mziki tunafanya bwana copy. Tupo gang gang na ma gang gang, tuna drop his verse like slang slang. Marekani tunapita na ma slang slang. Jamaica tunakuja like bang bang. Tulikwambia tumepania, tuna hustle kwenye game, tupo kwa njia. Walizania tungepotea, hawajui kwenye game tumebobea. Tukipandia wanakalia, wanadhani tumekuja kuwachawia. Ndio kitu mimi nafanya kama career. Huu mziki mimi nafanya bwana kimbia. Nipe cha Arusha chenye steam za Jamaica. Nikishika mic nifanye kitu cha uhakika. Kiunoni na sime moja ndefu silete kesi. Chini bonge buti alafu mbele kitenesi. Hip hop kwenye damu isini ngumu sio nyepesi. Mchizi mina haso mwisho mambo ikawe freshi. Sele chuga mic na wa mada kwenye verse. Mziki utoke ghetto to the world hakuna stress. Yeah. Za kishamba napokula kodi kali kaza breezy. Tunapita swaga na itikadi ndo naleta pingamizi. Usinifoke, I'm the best rapper. Flow zinawachapa Kabla hauja diss, jua kwa nini niko hapa. Nimechagua mziki for the life na ndo maana simalizi. Mama nataka kijana nisome na dinge, nataka nishike mapene na mimi nawaza ni vipi nichane bro. Mziki kipaji shabiki nahitaji nifike mambali nifike mataji niuze bajaji maniga mimi nipate dough. Oh yeah, try to defend, try to defeat. Ukiwa enemy, miss your feet. Bang to the bang, bang to the beat. Ukiwa level hii, haunifikii. I do it big and make double, get money, self trouble, fake shit na ikaa kando. XZ, I'm so humble. Pilika pilika kwenye game, mimi nipande juu nipate fame, mpaka nisikike kila sehemu. Yani trap kila goddamn, kuja kwenye media okay. Yani honi cost top 10, fan bado tuko bote, track najifanya dope, nikipita wanasema oh yeah, oh yeah, oh yeah. Way back, since way back, I was born to hustle, so I pray to God. Stay black or stay white, same color like a pretty girl. Wanna try, try, wakijita wana mziki, bangi za kichoko wana pesa tuwapi kiki. Yo, spidi ni 120, kombe na shika na wini. Ukitaka bato zako sikupi mapromo, lazima nikupige chini. Nikute kwenye club mida mina saka show. Ukinipa mic nigga ndo utaomba po. Wana popo yani soso, wanakuja na itikadi za midosho. Wanapenda kutuona tuko chini na wapendi kutuona tukiwin. Manike tunasaka tu madini, tukipata mbele mic tuna sing, tukipita kwa mtaa bling bling, tukipanda kwenye stage tuna win, tuna win. Oh yeah, oh yeah. Hata mimi najua life is hard kwa kitaa. Unavimba mdogo bado haujakuwa star. Shukuru ulicho nacho, wapo waloshinda njaa. Tupo kwenye bara wana post wakiwa bana wapa pole. No, no. Pole, yeah. Yeah. As I told you, a place you believe is where your diamond is.
Yeah.
Ngome za kishamba napokula kodi kali kaza breezy. Usifoke, tumepita swaga na itikadi ndo naleta pingamizi. Usinifoke, 'cause I'm the best rapper. Flow zinawachapa kabla hauja diss, jua kwa nini niko hapa. Nimechagua mziki for the life na ndo maana simalizi. Usinifoke.
Share.
Yeah, ndo tulivyo.
Yeah.
Yeah.
Nimetoka kusikia.
Usitufokee, usitufokee, Lomoni karaoke, usitufokee.
Man.
Ya kweli.
Man.
Mmenishtua nikajua mnaniambia mimi nisiwafoke.
Man.
Usitufokee. Zima kata zile zote
Exaud.
Yeah.
zile zote zile, kusanya zote zile.
Alafu
Noma, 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 noma.
Usitufokee, usitufokee.
usitufoke. Yeah.
Noma.
Msikilizaji, kama ndo unafungulia redio yako sasa hivi unasikiliza muziki na Lomoni ndani ya TBC 92.1.
Noma.
Hiyo ndo Lomoni Karaoke.
Noma.
Sasa hivi ni Exaud Brown. Ulitoka kumsikia Geofray Laizer, sasa hivi ni Exaud Brown. Na ukimtazama sura kama Chris Brown vile, na amesema kabisa mtu ambaye alikuwa ameminspire ni Chris Brown. Ni nini leo niko nayo kwa mdomo wangu?
Hiyo hiyo ndo yenyewe.
Chris Brown.
Chris.
Yaani Chris Brown, si ndio ndamu.
Kweli.
Yeah.
Okay, here you go.
Oi. Oi. Exaud.
Yeah, man.
Mambo ni aje bro?
Sasa ni full mkali.
Hii track ya moto kinoma noma.
Au sio man?
Au sio bana? So tokea uanze game sasa hivi ni kipindi gani mazee?
Pamoja sana. Asi unajua mziki mimi nimeanza kitambo kidogo kama 2014 hapo ndo nimeanza kuwa inspired na hivyo vitu.
Kweli.
Lakini ile seriousness nimeanza kuiweka mwaka jana yani.
All right.
Ya kuanzia mwaka jana kwenye Januari hivi ndo nikaanza sasa angalau vya audio audio na video nini.
Kweli. Sasa ndo siku mwanangu mkutana na Breezy.
Ndo nikaanza sasa.
Huyo hapa yani.
Ah, I see.
Ishanielewa? Kamera hiyo hapo sasa Breezy wewe.
Yeah.
Huyo hapa sasa ndo cha kwanza utamwambia nini yani?
I say cha kwanza. Yaani cha kwanza kabisa.
Breezy ujue Mnyamwezi ujue.
Ya yule ni Mnyamwezi unaelewa.
Alafu anaelewa Kiswahili, hebu tuambie.
Au sio?
Ah, PJ.
Bwana, cha kwanza lazima nimwambie mimi one of his biggest fan.
Yeah.
Yaani namkubali kupita kiasi. Alafu au sio?
Oh yes. Yeah.
Alafu lazima pia nimuinform kwamba yeye ndo role model wangu. Kwenye vitu vyote ninavyofanya kwenye game ndo anani-inspire. Lazima nimuinform, lakini pia lazima nimwambie kwamba nina plan. Unajua yule jamaa yuko Sony pale.
Yeah.
Kwa hiyo one of my dream na mimi siku moja nataka niwe Sony pale, au sio? Kwa sababu na dream zangu na mimi. Nataka nije.
Lakini ukiangalia Exaud, wasanii wengi sawa, kama yani sasa nikawataja, lakini wasanii wengi wakiwa wanampenda msanii mwingine unakuta wanaiga kila kitu ambacho msanii huyu ambaye anaye.
Yeah.
Kama sasa hivi wanampenda Chris Brown, unakuta vile vitu ambavyo anavifanya unaona unatamani kuviiga, au fanyi sasa kama wewe unafanya kama Chris Brown.
Yeah, kweli.
Kwa upande wako wewe ipoje?
I say unajua kwa mimi kama Exaudi napenda, kwa mimi kwa upande wangu napenda sana ule uhalisia. Yaani mimi kama nisimame kama Exaudi, alafu Breezy abaki kwenye, yani na play part yangu kwenye game kama Exaudi, ila Breezy anabaki kama role model. Kumuiga kila kitu mimi naona impact zake sio mzuka sana, kwa sababu mwisho wa siku utakuja kugundua kwamba yule tayari alishajitengenezea brand yake. So unavyomuiga wewe unakuwa una brand yako, unakuwa unataka kupitia brand yake, afu kitu inakuwa kiwezekaniki, yani unajua ile. Kwa hiyo ni bora ni msanii ustick kwenye uhalisia wako,
Ujitengenezee brand yako kama wewe, alafu wewe role model wako atabaki kama mtu anayekuinspire tu, lakini kumuiga ile inaua brand yes.
Yeah, Breezy popote pale ulipo umetoka kumsikiliza na unamsikiliza Exaudi.
Yeah.
Jiandae.
Cool.
Kuna Breezy mdogo humu TZ. Jiandae kijana.
Okay.
Uje umchukue kijana wetu wa
Cool kabisa.
Iseme Kinyamwezi, tuiseme Kinyamwezi, iseme Kinyamwezi sasa.
nyumbani. Yeah.
Msaidie kutoa taarifa kwa Mnyamwezi Breezy.
Ah, kabisa ni ajue. Simewambia Breezy anajua Kiswahili.
Sasa ndio
Mwezi.
Nimesema hivi, Breezy anaelewa Kiswahili. Alafu wanangu nyinyi msinipande, si ndio?
Come on man, come on man.
Yeah.
Breezy anaelewa Kiswahili.
Utakuwa unajua inakuwaje kwaje?
Yeah.
Unajua ndio sema yo yo what's up Breezy?
Yeah.
We are in Muziki Lomoni Tanzania, we meet one of your team brother.
Yeah.
Yeah, we can holler with you.
This is how
Kumbe unataka hizo.
Yeah.
How Breezy?
Mambo ni mengi sana.
As usual.
Kai kai kai.
Yeah.
Si ndo tulivyo?
Okay, hapo hapo mjini hapo hivi tunakucheki kama nani? Hem, tuachie hizo platform.
I say ni hapo hapo IG, Instagram Exaudi Brown. Alafu hapo YouTube pia Exaudi Brown, Facebook Exaudi Brown TZ. Unajua kwenye Exaudi pale spelling sometimes inazingwela ni EXAUD. Kwa hiyo ni Exaudi Brown kama kawaida, ni official.
Okay,
Kitu gani ambacho kilikufanya, yani kitu gani ambacho hutakaa ukisahau katika kipindi chako cha maisha ambacho ulikuwa umeanza music, alafu kikakuumiza wakati unaanza music sasa kikakuumiza sana, kitu gani ambacho hutaka ukisahau?
Yeah. Nakumbuka nilienda shule form 6 bwana. Da, kwa sababu nilikuwa napenda sana muziki, kwa hiyo nyumbani wakawa wanaona kama sitasoma. Eh bwana, huwezi amini wakapiga simu school, yani wakawaambia isiwe udogo. Issues zote zile za kisanaa za shuleni asiparticipate. Kwa hiyo mkuu wa shule akawa ananikazia, huwezi amini zilikuwa zikitokea issues zozote, sijui graduation, sijui nini, mimi napigwa kapuni yani. Kwa hiyo ilikuwa inaniumaga kinoma, natamani nimalize tu hiyo shule ni kabisa hizo harakati. Sasa unajua ile una masomo yako ndio, lakini kuna vitu pia usiviache kabisa. Kwa hiyo ilikuwa kama inani affect kabisa.
Inakuumiza moyo.
Inaniumiza moyo kinoma.
YG.
Oi.
Kwa hiyo
Kama ni vipi?
Ulishai kuslide kwenye DM ya Breezy labda ukaambia yo bro, you know I'm looking exactly like you bro.
Hawezi kuonekana sawa pamoja kama yeye bana.
Unajua ngoja nikwambie.
Eh?
PJ, what's wrong with you? I'm just asking.
Eti Exaud.
Yeah.
Hujawahi kumcheki au kumdim Brown official
Yeah,
Nikwambie sifa moja Chris Brown.
mwenyewe? Yeah.
Yule jamaa, yani siongei kwa ubaya, lakini katika wasanii wa Marekani pale ambao wana asili kama dharau fulani, unajua ile.
Yeah.
Kwa sababu ya maisha yake anaruhusu kwa vile tu yani.
Utundu fulani.
Kwa hiyo sio rahisi sana umDM alafu akujibu sana sana. Huwa tunafanyaje? Unapiga labda una dance clip zake au picha kama hizo ninazoziunganisha za kwangu na zake, huwa na upload alafu na tag.
Oh shit.
Mwisho wa siku kuna zile team Breezy Instagram ndo unakutaga wanazichukua wana respond, lakini Breezy kama Breezy huwaga.
Yeah.
Yeah.
Pia nani mara ya mwisho tulisikia bana kwamba bana Exaudi Brown sasa hivi
Yeah. Ndio.
situiweke tu wazi Exaudi bana Brown sasa hivi bana anakatia sana wana.
Haya no. Ah, yes, sasa.
Yaani Exaudi Brown bana unaweza ukamcheki nini akakukatia, yani akakuletea zile kwamba nini.
Akakukatia. Usishoboke yani.
Swali moja tu kwako. Exaudi, ushamwambiaga msanii au rafiki yako wote ambaye yuko katika hii industry ya game kwamba hawezi kufanya, hawezi kuchana?
I say katika vitu najitahidiki kukwepa. Mimi huwa niko kwenye social networks, yani mazale ma groups za Facebook, WhatsApp na nini, niko na wana wengi sana. Katika vitu najitahidi sana kukwepa ni kupondea harakati ya mwana. Isipokuwa huwa napenda sana kutafuta kiki za aina za, unajua kiki zenye benefit gani, kwamba at least watambue uwepo kwamba Uchali kafanya hichi kitu kwenye group ni nani Exaudi, tayari wameshajua Exaudi. Kwa hiyo napenda kuzinguana na wana, lakini sio kupondea harakati za wana.
Exactly.
Kwa hiyo kuna ile pia wana wanakuchukulia like Uchali kafanya ngoma moja ni mdie. Mbona vipi inakuwaje mazoea yale ambayo unaona hayana maana, mtu anakutafuta tu for no reason kwa sababu kasikia unapiga harakati. Mimi hao ndo nawakatiaga, lakini msela mwenye zile harakati kabisa hatunakimbiza tu fresh.
Okay, swali lingine kwamba hivi kwamba ni kuna ukweli wowote, maana kunakuwa na uvumi, kunakuwa pia na tetesi.
Yeah. Yeah.
So sasa hivi hebu mwalo msikilizaji kwamba akae akisubiria kwamba next collaboration inakuwa ni ya msanii gani?
Yeah. I say nisiwadanganye. Collaboration inayofuata nilikuwa nimetarget sana kwa Nandy pale.
Yep.
Ndio ukiongelea sifa, unajua mimi nimesema Chris Brown ni kama role model.
Yeah.
Kwa hiyo simaanishi eti kwamba ndo namuiga kwamba watu waseme mbona Nandy hayuko kule. So unajua vitu ni chemistry. Mimi kwa sababu mimi nafanya pia R&B na kuna muziki nilitunga hivi.
Oh.
I think unaitwa Ringtone. Nilivu unajua una relate zile chemistry unatunga, unaona mbona kama kuna msanii akikaa hapa ana fit, umeona?
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa na target ya kuimba na Nandy since.
Changamoto, unataka maoni yako kwa wale wasanii ambao wanaanza sasa hivi music na wanakata tamaa mapema, yani kwa kuambia tu maneno tu yale ambao yanawaumiza, maoni yako ni nini?
Yeah. I say kwanza niwaambie kauli moja kwamba kuna ule usemo unakwambia uoga wako ndio umaskini wako. Kuna watu wamechili humo wanabweteka, afu kicheki wana vipaji vikubwa kinoma.
Ipo wazi.
Yeah.
Ndio hiyo sehemu za kuziwasilisha wanawaza. Kuna wengine wana yani sababu za kifamilia, si unajua kuna familia zinawakazia. Lakini mimi nakwambia siku zote kwenye ile track yangu Usinifokee kuna mistari, kuna maneno nimekwambia, a place you believe is where your diamond is. Kwa hiyo kule unakuamini ndio diamond yako iliko.
Yeah.
Yaani usio unaweza ukaacha mamilioni ya pesa kwa kupitia kipaji chako kisa mtu kakwambia aisee uwezi. Kwa hiyo ni bora ujaribu ujue uwezi kuliko usifanye kabisa kwa kuwa umeambiwa uwezi. Kwa hiyo masela wenye vipaji hapa town nini, mnaonisikiliza aisee, kazeni, pigeni kazi, tafuteni kazi, tafuteni hela, pushini harakati, yani kutoka kupogo tu kama mmeandikiwa na Mungu.
Yeah, kutoka
Amini kwamba
Okay.
kupogo kama Mwenyezi Mungu ameweka hizo baraka zako, si ndio?
Kupogo tu. Kweli kabisa.
Lakini pia imegusia na issue ya juhudi. Kutoka kupo lakini kwa kupambana, si ndio? Au
Yeah.
Pambana, sio kabisa.
imekaaje Exaud?
Ni kweli kabisa kwa sababu ukicheki hizi harakati zenyewe siku hizi ni miaka ya teknolojia, vya bure bure ni hakuna.
Hakuna.
Kama hivyo unavyoongelea collab na Nandy, sio kwamba tunaongea tu sasa Nandy inakuja, lazima kuna kitu.
So story, waambie so story.
Yeah, so story yani. So story Mungu.
Yeah.
Okay.
Kweli.
Kupitia 0737009696 tuma ujumbe wako mfupi wa maandishi, si ndio? Kati ya Geofray Laizer pamoja na Exaud Brown, yupi ameumiza siku ya leo? 0737009696. Mimi nakuachia wewe, sisi hatuna cha kusema kwamba yupi ameumiza, ni kwao peke yao.
yeah.
Msikilizaji, ni juu yako, kati ya Exaud pamoja na Geoffrey, si ndio?
Yeah, sure.
Tukiwa tunamalizia malizia hivyo, Exaud, una kitu gani ambacho unataka kumwambia yule mtu ambaye anakufuatilia, anaopenda mziki wako?
Bwana, sisi ni wasanii au sio?
Yep.
Na ndo kwanza tunaanza, tunajiita upcoming. Kikubwa kuliko vyote yani ambacho kitatufanya sisi tufikie malengo yetu ni support zenu wenyewe mnaotusikiliza, au sio? Na ili mpay attention, mtusikilize na kutufuatilia, lazima sisi tu show respect ya kutosha. Na kwa sababu unajua wasanii siku hizi wanachukuliwa kama wahuni, hata familia zisupport madogo kwa sababu wamechukulia muziki wa Kitanzania kama uhuni. And unless maybe uone kipaji sasa kinakupa hela, ndo angalau familia zetu zinaanzaga kutuelewa elewa. Kwa hiyo hata wazazi wenye watoto wenye vipaji wawapushi tu, wawasupport. Ukiangalia uchumi wa Marekani unakuwa asilimia kubwa kwa sababu wana support sana talent.
Watu wengi wamekusikia na wanakuappreciate kwa kaza buti, na utafika pale ambapo umekusudia kufika.
Ase fresh sana. Kweli, asante sana.
Nikutakie pia safari njema na tunakupenda, si ndio?
Yeah, napenda pia. Yeah, sure.
Tunataraji tena uwepo wako next time nini ukija na ngoma kali
I see.
Natamani nikute siku moja amefanya ngoma kali pamoja na Geoffrey.
fresh.
Hiyo
Kweli.
Na Nandy pia.
chemistry hiyo
Kabisa.
Ni
sipati picha.
Na Nandy pia tunakudai.
I wish hiyo Nandy unatakiwa yani kituo tu hivi, yani cheki tu.
Sure. Hamna noma. Kwa hamna noma. TBC nyumbani hapa kwa lazima tupush.
Yeah.
Ya, na kama kawaida yetu Muziki Lomoni tunasupport kwanza nyumbani, One Love. Sasa hivi tunaelekea kwenye playlist kali kutoka kwake DJ Lee.
Pa pa pa.
Yeah, ndo tulivyo.
Na hili ni lisala kwanza la Lomoni Karaoke.